Bwana, tuko sawa? Tuko sawa? Nini? Sogea. Sogea. Tuko sawa?
Tuko sawa boss?
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Si anaanza kuongea kiongozi.
Tunamtoa tena
Ah, basi ngoja nianze mimi.
Mimi nitashukuru.
Okay.
Okay, kiongozi karibu na tueleze jambo gani ambalo hii leo limekuleta hapa Mo Simba Arena.
Asante sana. Najua waandishi wagumu kujibu, lakini leo mjibu. Si mmekuja kwa Simba bwana? Simba oye. Simba oye. Ah, mtaki. Ah, basi nimekuja katika mwendelezo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuwaunga mkono na kuwapongeza wachezaji wetu na timu zetu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kimataifa. Leo tumekuja hapa Bunju kwenye viwanja vya mazoezi vya Simba na ambako nilisikia kwamba panajengwa Simba Arena, na mimi nawatakia kila la heri, siku moja tuwe na uwanja mkubwa hapa wa Simba. Nimekuja kwa ajili ya kukabidhi fedha za goli la mama. Simba walikuwa Eswatini na wakashinda mabao matatu dhidi ya timu ya Nsingizini. Sasa mabao matatu kwenye hatua hii ni sawa na shilingi milioni 15, kwa sababu bao moja ni shilingi milioni 5 za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa fedha ni kitu kimoja, lakini muhimu zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Simba, anawatakia kila la heri katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Ana imani kubwa sana na Simba katika mashindano ya mwaka huu. Mheshimiwa Rais amenituma niseme hivi, yeye yuko kwenye kampeni, anakamilisha mchakato kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi Oktoba wa Tanzania watakapopiga kura, lakini haachi kuzifikiria timu zake zinazoiwakilisha Tanzania kimataifa, na muda wote anahakikisha kwamba wakati timu zinacheza yeye lazima atazame michezo. Sasa akasema hili nimesema mara nyingi, lakini Mheshimiwa Rais safari hii anawapongeza sana Simba kwa kuwa na kikosi bora cha mashindano kwa ajili ya mechi za kimataifa. Hazungumzii ligi ya ndani, mechi za kimataifa. Mheshimiwa Rais ana imani kwamba kwa Simba hii safari hii klabu bingwa kucheza fainali inawezekana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amenituma nilete shilingi milioni 15, lakini anasema yeye alivyoiona Simba anaamini itashinda mechi zake zote hadi kwenda fainali. Kwa hivyo kakangu Magori, mimi naomba nisiwe na maneno mengi kwenye michezo, wanasema hakuna maneno. Acha maneno, weka nini?
Vitendo.
Weka vitendo. Naomba nikabidhi sasa shilingi milioni 15 za goli la mama ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameona nije nikabidhi kwa ajili ya kuwatia moyo wachezaji waendelee kuiwakilisha vyema Tanzania katika mashindano ya kimataifa.
Na Kapombe aje nisaidie kubeba, maana yake nzito sana hiyo.
Kapombe njoo. Njoo Kibu.
Kapteni.
Hebu njoo bwana. Wewe mbona unakuwa
Na Kibu, Kibu nayo njoo.
Tupate picha.
Coach, manager, sorry.
Manager.
We have to call you manager now. You're welcome.
Please join us. Please. You after.
Okay.
Wasogee kwa hivi kidogo mkuu tuwapate, wasogee kwa huko, wapate picha.
Hongereni sana.
Jibu.
Ngoja niongee tutaongea.
Nikuhamishie hii kwanza wewe hapa.
General boss kidogo.
Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Samahani kidogo boss, hapa kidogo. Hapa tu.
Sasa mtamficha wewe.
Hamna shida, hamna shida.
Afanyaje?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza tunashukuru sana kwa niaba ya bodi ya Simba, uongozi wote wa Simba, wanachama na wapenzi, tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anapenda vilabu vyetu vya Tanzania na kwa motisha mkubwa anayotoa kwenye michezo na hususa hili goli la mama na mambo mengine mengi.
Bado vizuri.
Tunamwahidi tutazidi kushinda, na kwa kweli siku ya Jumapili, sijui andae shilingi ngapi? Andae shilingi ngapi Jumapili? Shilingi ngapi jamani? Tunashinda goli ngapi?
80
80. Haya, andae 80 itakuwa sijui goli ngapi hizo.
takuja na kilikuu.
Kikuu. Kwa kweli shukrani zetu sana kwa Mheshimiwa Rais na Simba. Tunaahidi tutacheza mashindano haya kwa ukubwa wetu tunaojua, tutacheza vizuri, hatimaye tuweze kufika finali na ikiwezekana kuchukua kikombe. Hii ndiyo msisitizo wetu. Tuliweka lengo la nusu finali, lakini kwa sababu umetuambia kwamba Mheshimiwa Rais anataka tufike finali, na kwa kweli tutapambana, tutafika finali, na ikiwezekana Mungu akipenda tuchukue na hili kombe kwa mara ya kwanza. Nashukuru sana kwa niaba ya bodi ya Simba, pelekea salamu zile rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kapombe.
Shika tu. Kuna lebo hapo inawakwaza.
Rangi yake.
Yes, Shomari, kwa mara nyingine tena katibu mkuu amekuja kukabidhi kiasi cha shilingi bilioni 15 kwa maana goli la mama baada ya ushindi wa mabao 3-0 ugenini. Pengine naweza tukazungumzia kwa neno la shukrani, lakini pia ahadi kuelekea mchezo mwingine ambao unafuata siku kadhaa kutoka hivi sasa ambao tutacheza nyumbani.
Na kwa niaba ya wachezaji kwa ujumla, kwanza mheshimiwa, napenda upeleke shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa motisha hii anayotupa. Kiukweli inatufanya sisi tunazidi kufanya vizuri na tunazidi kuiwakilisha nchi vizuri. Sisi kama wachezaji kuelekea katika mchezo unaokuja tumejiandaa vizuri kwenda kuiwakilisha nchi vizuri, kwenda kutafuta ushindi mwingine mzuri zaidi ambao tuliupata katika mchezo wa ugenini. Na kwa kweli nimesikia maneno ambayo yametoka kwa mheshimiwa wetu, sisi kama wachezaji yametuingia na tunakuahidi kwamba tunaenda kuyafanyia kazi ili kuweza kufanikisha kufika fainali na kuweza kuchukua kombe hili kwa mara ya kwanza. Hilo ni jukumu letu sisi kama wachezaji. Tunamwahidi mama yetu kwamba tutaenda kupambana kwa kadri ya uwezo wetu ili kuweza kufanikisha hayo malengo ambayo yeye alikuwa nayo na sisi kama timu na kama wachezaji tuko nayo. La mwisho, na nimtakie kila la heri katika uchaguzi mkuu. Mama yetu Mungu amtangulie ili aweze kupata ushindi katika uchaguzi mkuu. Asante.